Habari mtazamaji wa BizTV, karibu kwenye habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Benki ya Dunia imetoa mkopo wa shilingi bilioni 977.1 kwa serikali ya Tanzania katika kutekeleza mradi wa kuboresha elimu ya juu kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi HEET. Mradi huo utatekelezwa kwa miaka 5 kuanzia katikati ya mwaka 2021. Mradi huo utawezesha kuzalisha wahitimu wenye tija, wenye uwezo wa kujiajiri na kuajirika baada ya kumaliza vyuo. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo amesema kuwa mradi huo utafanya ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ya kujifunzia, kufundishia na kutolea huduma katika vyuo vikuu 14. Ili kufanikisha mradi huo, wanataaluma 639 wanatarajiwa kusomeshwa katika ngazi ya shahada za umahiri na uzamivu. Pia, mitaala na programu 290 zitaanzishwa ambazo zitaendana na mahitaji ya soko la ajira la sasa na miaka ijayo. Na watumishi 23 wa idara ya famasia katika taasisi ya mifupa MOI wanachunguzwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa tuhuma za kuchepusha dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo aliyasema hayo Januari 13 akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Alisema kuwa watumishi hao walitekeleza uchepushaji huo kwa kuandika taarifa za uongo katika mfumo wa utunzaji taarifa za utoaji dawa na vifaa tiba unaofahamika kama MediPro 4. Na wastani wa bei za nafaka katika masoko mbalimbali nchini umepungua kwa asilimia 5, huku bei ya viazi mviringo na mazao ya viungo na matunda zikiongezeka hadi asilimia 12. Kwa mujibu wa taarifa ya wiki ya mwenendo wa bei za mazao ya chakula iliyotolewa na Wizara ya Kilimo, sehemu ya masoko ya mazao ya kilimo, bei hizo zimebadilika kati ya Desemba mwaka jana na Januari 8 mwaka huu. Katika mwenendo huo, wastani wa bei za mahindi na mtama kitaifa hazijabadilika, ambapo kuanzia Desemba 28 mwaka jana, gunia la kilo 100 limeendelea kuuzwa kwa shilingi 57,000 hadi kufikia Januari 8 mwaka huu. Na serikali imesema itaanza ujenzi wa vituo vya kujazia nishati ya gesi kwenye magari mwezi Aprili 2021 vitakavyojengwa ndani ya miezi 8, hivyo kukamilika mapema mwanzoni mwa mwaka 2022. Mkurugenzi wa biashara ya mafuta na gesi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Dr. Wellington Hudson amesema kwa mwaka huu wanatarajia kujenga vituo viwili vikuu na vitatu vidogo, ambapo kituo kikuu kimoja kitajengwa Ubungo, eneo linalomilikiwa na DART kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka. Kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kujaza zaidi ya mabasi 300 kwa siku. Pia amesema kuwa kituo kingine kitajengwa pembezoni mwa barabara ya Sam Nujoma katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chenye uwezo wa kuhudumia magari 200 kwa siku. Aidha, vituo vidogo vitajengwa soko kuu la Samaki Feri, Hospitali ya Taifa Muhimbili na Galagaza wilayani Kibaha, ambacho kitakuwa maalum kukihudumia kiwanda cha dawa cha Kairuki. Dr. Hudson amesema gharama za ujenzi wa mradi huo zitajulikana pale atakapopatikana mkandarasi, kwani uandaaji wa michoro ya kihandisi na tathmini ya athari za kimazingira imekamilika. Na waziri wa mambo ya ndani Bwana George Simbachawene ameiagiza mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA kushirikiana na idara ya polisi wa usalama barabarani kuwafungulia kesi madereva 236 wa mabasi ambao wanakiuka sheria ya kidhibiti mwendo barabarani. Simbachawene ameyasema hayo Januari 13 baada ya kupokea orodha ya madereva 224 waliofanya kosa hilo mwaka 2020 na 12 walioripotiwa kuwa na kosa hilo kutoka Januari 1 mwaka huu.
Orodha hiyo imetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa LATRA Bwana Gilead Ngewe wakati wa ziara ya kukagua mfumo wa ufuatiliaji wa vyombo vya moto VTS. Aidha, Waziri Simbachawene amesema serikali haiwezi kuwekeza kwenye mfumo ambao data zake hazifanyiwi kazi. Kupitia mfumo huo, LATRA wanahifadhi namba za mabasi yaliyosajiliwa, lakini pia utambulisho wa madereva waliopewa leseni na kusajiliwa. Hivyo, taarifa kutoka mfumo huo wa ufuatiliaji wa vyombo vya moto unaweza kusaidia kuwapata madereva hao na hata wale ambao hawana leseni lakini wanaendesha magari.